Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu yangu, karibu tutafakari pamoja, na leo hii tunatafakari juu ya kipindi cha Kwaresma. Kwaresma ni nini? Kwaresma ni neno linalotokana na lugha ya Kilatini quadragesima, neno linalomaanisha namba 40. Na namba hii 40 katika kipindi hiki cha Kwaresma linatusaidia kujikita na kuingia katika ukamilifu wa kuweza kutafakari pamoja juu ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kama ambavyo yeye mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo alivyoweza kueleza juu ya mateso, kifo na ufufuko, kwamba akatangaza mara tatu. Maana yake ni kwamba ameona umuhimu na kwamba yeye amekuja ili afe na sisi tuweze kupata uzima wa milele. Nasoma katika Injili ya Marko sura ya 8 aya 31 na sura ya 9 aya 30 mpaka 31, pia sura ya 10 aya 32 mpaka 34. Kumbe twaweza kujiuliza swali hili, kwa nini mateso, kifo na kuzikwa na ufufuko? Jibu letu linakuja hapa ni kwamba ndiyo kiini cha wokovu wetu, na ndiyo maana kanisa katika mbiu ya Pasaka linatufundisha kwamba kuzaliwa kusingalifaa kitu tusingali kombolewa. Hii inatokana kabisa na kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15, tunapoona Mwenyezi Mungu akimlaani nyoka na kumwambia, nitaweka uadui kati yako na mwanamke na kati ya uzao wa mwanamke na uzao wako. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utamuuma kisigino. Kumbe kumponda kichwa shetani kunapatikana katika mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ndio ushindi tulioupata kwa kukombolewa. Lakini swali la pili tunalojiuliza katika maana hii kwamba kwa nini kukombolewa? Tunakombolewa kwa sababu ya dhambi ya wazazi wetu. Hii ni kwa sehemu ya kwanza tunavyotambua katika sura ya 3 kitabu cha Mwanzo, walipotenda dhambi na Mungu akatangaza hiyo injili ya wokovu. Kumbe Yesu anapokuja duniani anakuja kwa ajili ya kutukomboa sisi. Lakini pia kwa sehemu ya pili ni kwamba tunakombolewa katika madhaifu yetu, tunakombolewa katika dhambi zetu yanayotokana na kiburi, mazoea ya maisha, kuiga mitindo isiyo sahihi na kutotenda mema yatakiwayo na misimamo binafsi badala ya kuwa na msimamo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe basi, katika kipindi cha Kwaresma tunapotafakari mateso, kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni dhahiri kwamba msisitizo unakuwa ni namna gani tunaiangalia dhambi na ubaya wake na namna ya kujibandua kutoka katika dhambi. Na ndiyo maana basi, kwa sababu kipindi hiki kinaanza na siku ya Jumatano Majivu, tunaona vema basi tuweze pia kutafakari pamoja, mpendwa ndugu yangu, juu ya Jumatano ya Majivu ni nini. Jumatano ya Majivu ni siku ya toba kwa kanisa la Kirumi ambayo hufanywa kwa kufunga na kujinyima kula na kunywa, kama tunavyoalikwa kadiri ya amri ya pili ya kanisa isemayo, funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Sasa neno funga siku ya Jumatano ya Majivu haimaanishi siku zingine zote zimetolewa. Hapana, ni siku zote, ila hii inatusaidia kuwa na msukumo wa namna ya kuanza vema katika kujiandaa namna gani tuweze kuona tunajirudi maisha yetu pale ambapo tumeshindwa. Hivyo basi ni siku ambayo kwa kawaida huangukia kuanzia tarehe 4 Februari mpaka tarehe 10 Machi ya kila mwaka. Na katika siku hii waumini hupakwa majivu kichwani kama ishara ya toba, malipizi, kufunga na kujinyenyekesha mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ni kuonyesha waziwazi jinsi wanadamu tulivyo wakosefu na maisha yetu si kitu imara na cha kudumu, bali ni mafupi. Kama asemavyo Ayubu, yeye amenibwaga topeni, nami nimekuwa kama mavumbi na majivu. Kitabu cha Ayubu sura ya 30 aya 19. Kwa hiyo tunapaswa kujiandaa kikamilifu, na ndiyo maana maneno yanayotumika siku hiyo Ni haya: tubuni na kuiamini Injili, au mwanadamu kumbuka umavumbi na mavumbini utarudi. Sasa baada ya kuona kwa ufupi huo siku hii ya Jumatano ya Majivu, sasa tunaanza kujiuliza swali lifuatalo: kwa nini tunapakwa majivu? Kumbe majivu tunayopakwa, kwanza kabisa tuzungumzie yanatokana na nini? Majivu tunayopakwa hupatikana baada ya kuchoma matawi tuliyohifadhi baada ya kumshangilia na kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo kuingia Yerusalemu kwa shangwe, kukamilisha ukombozi wetu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko. Tukumbuke kuwa matawi ni alama ya moyo, kwamba matawi kama matawi ni mti, hauna roho ambao unaweza kuunganika na Mungu. Kumbe matawi ni ishara ya kwamba mioyo yetu inafurahi kumshangilia Bwana. Kumbe na tulipoyachukua yalibarikiwa kwa maji ya baraka, yakawa visakramenti. Kwa hiyo kwa kutumia matawi hayo tuliandamana pamoja na tukamshangilia Bwana alipoingia Yerusalemu, na kwamba tuko tayari kuunganika naye, yeye aliye Bwana mshindi, mfalme mpole na mnyenyekevu, na hivyo ni Bwana wetu, ni Mungu wetu milele na milele. Kumbe matawi haya yanapowakilisha moyo, tunaona kabisa inapokaribia kipindi cha Kwaresma, siku mbili au tatu kabla, yanachomwa. Kumbe yanapochomwa, tunakumbushwa kwamba mioyo yetu pia inachomwa. Maana yake ni kwamba dhamiri yetu ndani yetu inaamshwa, kuona kwamba dhamiri yetu, tunaposema dhamiri, maana yake ni sheria ya Mungu ndani yetu, neno la Mungu ndani yetu, ni sauti ya Mungu ndani yetu. Kumbe majivu yale tunayopakwa katika paji la uso, maana yake ni kuulizwa, je, dhamiri yako iko hai? Inasikia sauti ya Mungu? Inasikia neno la Mungu? Inasikia sauti ya Mungu ndani yako? Inafuata sheria ya Mungu? Sasa kama ilikuwa kuna walakini, kama nilikuwa sifati vizuri au ulikuwa ufate vizuri, ndio maana sasa majivu yanatukumbusha kwamba sisi ni binadamu ambao sasa tunapaswa kukaa chini na kujiuliza, kwa nini sasa nianze kuona umuhimu wa kumrudia Mwenyezi Mungu au kuishi vizuri vile ambavyo nilivyopaswa. Na ndio maana majivu pia ni ishara ya kuonyesha kwamba moyo wetu unapondwa, moyo wetu unalainishwa, ili tuwe tayari kupokea yale ambayo basi tulishindwa kupokea kwa sababu ya ugumu. Nasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 aya ya 6 mpaka ya 17, Daudi anavyoeleza juu ya kwamba moyo uliovunjika na kupondeka, e Bwana, hautaudharau. Na katika kitabu cha Ezekieli sura ya 36 aya 25 mpaka 28, pale tunamsikia Mungu kupitia nabii Ezekieli anaeleza juu ya kutuondolea moyo mgumu wa jiwe na kutuwekea moyo laini. Kumbe tunapopakwa majivu, maana yake tunajiweka chini ya Mwenyezi Mungu na kusema kwamba niko tayari kufata yale ambayo umenielekeza, na pale nilishindwa katika kipindi cha nyuma, basi niweze kuanza upya. Ndiyo kusema tunaweka ndani yetu hali ya toba inayoashiria kwamba tunakiri mbele ya Mungu sisi ni wakosaji. Na hapo hapo tunajiuliza swali, tulipopakwa majivu na baadaye kumshangilia Kristo katika kuingia kwake Yerusalemu kwa shangwe, je, maisha yetu mpaka leo yanadhihirisha kuwa Yesu Kristo bado anaishi na amebaki mshindi mioyoni mwetu? Kama hapana, basi hatuna budi kupakwa majivu hayo ili tutubu na kufanya toba kwa kushindwa kumshuhudia Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Sasa baada ya kuona hali hiyo ya kwamba kwa nini tunapakwa majivu na yanatokana na nini, swali msingi linalofuata ni vizuri pia tukajua kwa ufupi juu ya historia ya kupakwa majivu na siku hii ya Jumatano ya Majivu. Madhehebu haya kwanza kabisa yanafikiriwa kutumika au kuanza kutumika kule nchini Ufaransa, baadaye Roma na hatimaye katika kanisa zima. Ilikuwa hivi mpaka karne ya sita, utaratibu wa kupakwa majivu kama ishara ya toba ulifanyika kwa wale ambao walidhihirika hadharani, yani walionekana kwa macho ya watu kuwa wadhambi waliokithiri kama wazinzi, wezi, wauaji, waasi wa imani. Hasa pale walipotaka kumrudia Mungu kwa toba, ilibidi wapakwe majivu na kupewa malipizi ya muda mrefu.
Na siku hiyo ya toba ilisomwa Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 31 mpaka 46 kuonyesha kwamba mtu asipotubu na kuunganika na mfalme ambaye ni Kristo Yesu atatengwa na kuwa pembeni kushoto kama mbuzi, lakini ambaye atakayejinyenyekesha na kujiweka chini ya Mungu atakuwa upande wa kuume ambaye ni kondoo. Kumbe basi hali hiyo iliendelea, lakini mnamo wa karne ya 7 mpaka karne ya 10 waliotakiwa kufanya toba na malipizi ya dhambi zao walipokelewa siku ya Jumatano kabla ya Jumapili ya kwanza ya Kwaresma. Siku hii ilipata jina la Jumatano ya Majivu kwa sababu waliokuwa wakifanya zoezi hili walipakwa majivu na ikawa ni siku ya kwanza ya kuanza kipindi cha Kwaresma. Lakini kadiri ya maendeleo na tulivyoendelea katika kanisa mnamo karne ya 11, kanisa lilipanua ibada hii na kuwahusisha waumini wote. Ikawa si kwa wadhambi walioonekana tu, bali hata wale ambao wametenda dhambi kwa siri bila kuonekana na wanadamu, ila Mungu tu. Lengo ni kutufanya tutambue kuwa Mungu ndiye anayepaswa kuogopwa na si mwanadamu, kama tunavyosoma katika Zaburi ya 139 inayoonyesha kwamba mwanadamu hawezi kujificha mbele ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu yuko mahali pote. Hata ningekimbia wapi, ningepanda mbinguni, ningeshuka chini kitanda changu, bado Mwenyezi Mungu ananiona. Kumbe yeye anaona sirini. Kwa hiyo kumbe kuna dhambi ambazo zinatendwa hadharani, au kuna magrupu yanayotenda dhambi tunawaona kabisa na kuwanyoshea vidole. Lakini yawezekana hata sisi wenyewe tunatenda dhambi ambao watu labda wasiotufahamu hawatuoni, kwa hatuwezi kunyoshewa vidole. Kumbe katika hili sasa ndio maana kanisa likaona kwamba kumbe basi uwe ni mwaliko wa wote kuona kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu tuna deni la kujenga ukamilifu. Mbele ya Mwenyezi Mungu tuna deni la kujenga ukamilifu. Na zaidi sana ni mwaliko wa kujitathmini kama ambavyo tumekwisha ona na tutakavyoeleza kwa undani juu ya kwa nini kupakwa majivu, kwamba kila mmoja bila kusubiri kuonwa awe tayari kujishtaki mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa naomba nikazie kwa nini tupakwe majivu au tujipake majivu. Mpendwa, tufahamu kuwa kanisa linapotoa maelekezo na mafundisho yake halifanyi mchezo au kutunga tu vitu, la hasha. Kanisa linachota nguvu yake kwa Mungu mwenyewe kupitia maandiko matakatifu, mapokeo ya kanisa kwa namna yalivyo makuu mbele ya Mwenyezi Mungu ambayo yamekuwa yakitekelezwa kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kumbe kanisa limetafakari na kuzama katika maandiko matakatifu na kuona kwa nini kupaka majivu ni muhimu. Nasoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 7 aya 6 hadi ya 15, Waisraeli wanajinyenyekesha mbele ya Mungu kwa makosa walioyatenda. Katika kitabu cha Yudithi pia sura ya 9 aya ya kwanza na kuendelea, tunaona huyu mama anajiweka chini, anapaka majivu, anafunga ili kuomba huruma kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Waisraeli. Tunamwona pia Malkia Esther katika kitabu cha Esther sura ya 4 aya ya kwanza na kuendelea, ambapo baada ya kutaka kutendewa mabaya Wayahudi na mtu aliyeitwa Hamani, basi Esther anafunga kwa muda wa siku 3 na baadaye anajipaka majivu na akaondoa zile nguo zake zote za umaridadi za kimalikia, na Mwenyezi Mungu akawasaidia na wakaondoka katika mkono wa Hamani wakapona. Lakini pia tunaona Yona katika kitabu cha Yona sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 10, anapoenda Ninawi anahubiri na watu wanakuwa tayari kubadilika kuanzia mfalme mpaka wanyama. Isaya pia sura ya 58, Mwenyezi Mungu anaelekeza namna ambavyo tunapaswa kufunga, namna ambavyo tunapaswa kufanya toba na kumrudia yeye. Lakini Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 20 mpaka 22 tunaona kabisa kwamba Mwenyezi Mungu kupitia mafundisho yake ambayo anatufundisha kwa kinywa cha Kristo Yesu namna gani ambavyo miji ambayo ilionekana kama ni miovu lakini ilikuwa tayari kupokea huruma ya Mungu kwa kufunga na kupaka majivu. Kumbe kupitia mwanga huu wa maandiko matakatifu tunapata maana ifuatayo ya majivu. Kwanza, majivu ni ishara ya kujuta dhambi na kufanya toba. Pili, majivu ni utayari na uthibitisho kwa Mungu na watu kuwa sasa ninanuia kubadilika na kurudia hali yangu ya kawaida ya mwana mpendwa wa Mungu. Lakini ni kufunga dhambi na kunuia utakatifu.
Ni kuua kilicho ndani yangu, kwa sababu matawi yalichomwa, kumbe ninachoma hali yangu ya dhambi ndani yangu ili nibaki katika hali ya utakatifu, hali ya utakaso. Lakini pia majivu ni ishara ya udhaifu. Majivu ni ishara ya utupu wa binadamu kwamba yeye ni mavumbi, hivyo hali yake ya umilele inamtegemea Mungu. Zaidi sana, majivu ni kiapo mtu amekiacho mtu kuwa yuko tayari kumwongokea Mungu na kubadili mwenendo na tabia yake. Hivyo ni kurudia ahadi za ubatizo kwa kuangalia namna gani nimezitimiliza, namna gani nimetekeleza. Kumbe inatukumbusha tangu tulivyobatizwa tukamkataa shetani na tukaingia katika imani kwa Utatu Mtakatifu pamoja na kanisa na ubatizo. Je, mpaka sasa naendeleaje? Kwa kweli ni kuamshwa, ni kurudia hali yetu ya Ukristo. Hivyo tufahamu kuwa ishara na kiapo kina maana tu, mpendwa, kama kuna nia njema ya kubadilika na kuishi kiapo chenyewe. Hivyo msukumo unaotakiwa hapa ni msukumo wa imani. Nasoma katika Injili ya Marko sura ya 5 aya 25 mpaka 29, tunaona yule mama aliyeugua kwa muda mrefu wa miaka 12, lakini akatumia pesa nyingi kwa ajili ya waganga na hakupata chochote wala nafuu. Lakini aliposikia habari za Yesu alisema, na alivyoona yupo katika kundi la watu, nikigusa tu pindo wa vazi lake nitapona, na kweli alipona. Kumbe na sisi tunapoingia katika kipindi hiki ni lazima tuone sasa tunamwekea Mungu ahadi gani, tunamwambia Mungu nini, nikimgusa wapi Mungu kwamba nitapona, ni sehemu gani ambayo mimi najua inauma, ni sehemu gani ambapo nimetawaliwa na dhambi na maisha yaliyo kinyume labda na mpango wa Mwenyezi Mungu. Na je, nikimgusa Mungu, Mungu unataka aponye nini? Mungu unataka aniponye nini? Mungu unataka akuponye nini? Kumbe tujue kabisa kwamba tunapozungumza kipindi cha Kwaresma tunaangalia wito mkuu. Na wito mkuu wa kipindi hiki sasa, baada ya kuelezea hali hiyo ya majivu, ni kwamba ni kuwa mtakatifu. Na tunasoma utakatifu huu unatokana na Injili ya Mathayo sura ya 5:48 ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anatualika akisema, mwe watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hiyo sentensi mwe watakatifu au wakamilifu ni lazima, sio ombi. Hajasema mnaweza. Kwa hiyo kama ni lazima, na tunaangalia aliyesema ni nani. Kwa hiyo ni wito wetu wote kukaa chini na kuona ni kwa namna gani sasa ninaweka mkakati wa namna ya kufata maongozi ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya kanisa yanavyotutaka kuishi katika kipindi hiki, ili baadaye tupate nguvu ya kuendelea kuwa wacha Mungu kwa bidii zaidi kuliko katika ile bidii tuliyokuwa nayo hapo mwanzo. Lakini pia zaidi sana, lengo la kipindi hiki ni kutusaidia namna ya kuja kusherehekea vema Pasaka. Na ndiyo maana tumesema kwamba kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kutafakari mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kinachotunyenyekesha kuona namna gani mimi ni chanzo cha mateso, namna gani mimi ni chanzo cha kifo. Je, nifanye nini ili mateso yawe faida kwangu? Nifanye nini ili kifo kiwe faida kwangu, yaani kiniletee ufufuko. Ndio maana tunasoma pia katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya 6 mpaka ya 8, unaona Paulo anatuambia kwamba chachu kidogo huchachua donge zima. Na hivyo anasema tuache maisha ya kale na tuingie katika maisha mapya, kwani Kristo Pasaka wetu amekwisha kuchinjwa. Hivyo tuile karamu yake kwa usafi, kwa ukamilifu na kuacha uovu. Kumbe Kwaresma lengo lake ni kutupeleka katika Pasaka. Pasaka maana yake ni maisha ya ufufuko, maisha ya ushindi. Kumbe tuone ni kwa namna gani sasa itanisaidia kuwa mshindi mbele ya uovu na hivyo kuunganika na Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kuona hiyo sehemu ya kwanza ya Jumatano ya Majivu na juu ya majivu na namna ambavyo tunapaswa kuelewa lengo hili au wito huu wa Kwaresma ni kuwa watakatifu, tuangalie kidogo na kwa ufafanuzi juu ya kufunga. Mpendwa, katika kufunga hapa kumekuwa na changamoto kidogo. Tunapokuwa na makundi mbalimbali ambayo yanaibuka, iwe ni vikundi vya kidini au watu wowote wanaoshikilia mafundisho fulani, ni rahisi sisi binadamu namna tulivyo kufuata yale mafundisho mapya hata kama hayako sahihi, au yanaonekana kwa watu labda machoni ni mazuri, lakini hatuko tayari labda kufuata hata yale mafundisho ambayo ni msingi. Sasa tueleze na tuweze kutafakari pamoja juu ya kufunga. Sasa katika kutafakari juu ya kufunga, tunapaswa kuangalia katika sehemu kuu mbili: kufunga katika hali ya kawaida, lakini kufunga katika hali ya kibibilia ambapo kanisa pia linatufundisha. Kumbe kufunga kwa kawaida na inavyoeleweka na watu wote ni kwamba ni tendo la fadhila ya kiasi linalolenga kula chakula kidogo zaidi itakiwavyo katika afya ya mwili, na hivyo kufanya akili iendelee kufanya kazi kwa lengo la kujijenga kiroho zaidi na kuangalia matakwa ya Mungu yanataka nini. Pia ni kuangalia vitu gani mtu anaweza kuviacha na kutovishiriki kwa faida ya roho. Wengi wanaangalia zaidi kiasi cha chakula na idadi ya kula chakula kwa siku au kwa wiki, na msisitizo unakuwa zaidi kufunga chakula, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 16 na 18, sura ya 9 aya ya 14 na 17, na Injili ya Luka sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 14, ambayo namna hii Bwana wetu Yesu Kristo ameikemea, lakini hakuikataza moja kwa moja, lakini alitaka kwamba alipokuwa anawakemea Mafarisayo, mfungo wetu ulenge mabadiliko ya ndani. Kumbe namna hii Yesu ameikemea, kwani haileti matunda stahiki ya kiroho, bali ni mtu kujitabisha bure na kujionesha tu. Haya yamekuwa yakifanywa na Mafarisayo na waandishi wa sheria, na baadhi ya dini zimefata na kuiga hivyo. Kumbe hii ni sawa na kile tukionacho katika Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 21, inayojaribu kutoa ufafanuzi wa namna gani tuelewe mafundisho, tumwelewe Mungu anataka mabadiliko ya ndani na si vitu vya nje ambavyo havileti mabadiliko yoyote. Sasa hebu tuone ngazi za kufunga chakula. Ngazi ya kwanza, mpendwa, ni kuacha chakula fulani au kitu kingine unachopendelea. Kufunga huku ni rahisi. Kwa mfano, kuacha kula nyama au kunywa kinywaji fulani au kula chakula bila chumvi au kunywa chai bila sukari kwa kipindi kizima cha mfungo. Hiyo ni namna ya kwanza, kuacha chakula fulani au kitu unachopendelea. Namna ya pili, kuacha kabisa kula siku nzima. Huu ni mfungo wa kawaida, ni kula mlo mmoja tu, na unaweza ukala mlo wa mchana au jioni au usiku tu. Katika mfungo huu, asubuhi hadi mchana ule kidogo sana, na katikati ya hapo usile chochote tena wala kunywa chochote. Hii ni ngazi ya pili. Ngazi ya tatu, kuacha kula na kunywa kabisa kwa siku nzima. Ni mfungo wa wale wanaotaka kufanya malipizi makali zaidi. Huu ni mfungo mkali. Katika ngazi hii ya kufunga, watu wengi huacha kabisa kula na kunywa siku nzima, wakawa na huo mlo mmoja tu, na mara nyingi na kwa wengi ni mlo wa jioni na usiku. Sasa hii tumeangalia ni namna ya kawaida inayoeleweka ya kufunga ambayo mtu anaweza akaiangalia. Sasa sehemu ya pili ni kufunga kibibilia au kimungu na kanisa ambavyo linavyoelekeza. Mungu anatutahadharisha katika kuelewa mfungo wa namna tunavyopaswa kufunga. Kufunga si tu suala la tusishike hiki, tusionje hiki au tusile kile. Hapana. Kufunga kibibilia au kimungu na kanisa linavyoelekeza, kama tulivyotoa maana ya kupakwa majivu, ni kuua chochote kilicho ndani yangu ambacho ni cha kidunia kisichoendana na mapenzi ya Mungu. Ndiyo kufanya mabadiliko ya ndani na ya mageuzi ya kweli ya maisha na ukuaji bora wa afya ya kiroho. Tunasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 58 aya ya kwanza hadi ya 8, ambapo Mungu anaonyesha mfungo wa kweli ni upi. Anaonyesha licha kwamba mtu akiamua kufunga aonyeshe hali ya ndani, lakini inayoleta mabadiliko ndani yangu na inayoleta mabadiliko na faida kwa watu wale wanaonizunguka. Lakini pia Yoshua bin Sira sura ya 34 aya 29 anaeleza namna kwamba mfungo wa kweli ni ule unaoleta mabadiliko ya roho na sio mabadiliko ya mwili. Kama mabadiliko ya mwili yakitokea, basi yawe na faida katika hali ya roho. Kama nikifunga kwa kujitesa, iwe ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba ninabadili mtazamo hasi kwenda mtazamo chanya. Hili la pili sasa likifanyika kwa lengo hilo, Na hata ukiutesa mwili kwa kufunga chakula itakuwa na maana na kuwasaidia wahitaji, yaani matendo ya huruma. Na hapo mfungo halisi utaonekana, yaani kujinyima chakula, vinywaji na mambo mbalimbali kwa kutesa mwili ili kumtukuza Mungu, kuinua maisha yetu ya kiroho na kuingia kwa undani kabisa katika maisha ya sala. Hivyo tujue kuwa maana ya kwanza na ya msingi ya kufunga kibibilia ni kutufanya tuwe karibu na pamoja na Mungu kwa kuacha mambo ya dhambi, mambo na maelekeo mabaya ya dunia yanayoweza kututenga na Mungu, na hivyo kuwa na nafasi nzuri ya kumng'ang'ania Mungu na kujiweka chini yake, kama ambavyo tunavyosoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58. Lakini pia katika hili basi tunapaswa kujua kwamba mfungo utusaidie kumtegemea Mungu. Mfungo wa kweli ulete unyenyekevu na muungano wa kweli na Mungu, na kuvunja nguvu za mwili na maelekeo yake mabaya na nguvu za muovu Shetani, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyomshinda Shetani kwa kushawishiwa mara tatu, lakini vishawishi vyote alivishinda. Na sisi pia sasa tunapojiweka chini ya enzi ya Mwenyezi Mungu, basi tunaweza kushinda. Kinyume cha hapo, ndugu zangu, ni kama tu mtu aliyeingia katika shamba la miwa iliyokauka akikusanya na kujisifu kwamba amepata miwa. Kumbe hiyo ndiyo namna mbili ya kuweza kujua kwamba hali ya kawaida inayoeleweka na hii hali ya kimungu. Kumbe zote ni nzuri, lakini tu kwamba hali hii ya kawaida itafsiri uwepo wa Mungu ndani yangu na ilete mabadiliko katika maisha. Sehemu ya tatu ambapo tunaweza kutafakari vema ni kujiuliza swali hili: nifunge namna gani? Hapa mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kumekuwa na shida kutokana na kama tulivyotanguliza kusema mwibuko wa madhehebu na dini mbalimbali. Watu wamekuwa wakijiuliza, sasa nifungeje? Na wengine wanasema, labda utamsikia mtu anasema mimi nafunga dhambi, sifungi chakula. Lakini tunaambiwa tukisoma maandiko matakatifu kuna watu wamefunga chakula, lakini lengo lao ni kuunganika na Mwenyezi Mungu. Kumbe hapa naomba niondoe fikra potofu zilizopo. Tujue kwamba tunaposema kufunga, tunapaswa kweli kujiwekea taratibu hizo ambazo tatu au ngazi tatu nilizozitaja hapo za namna ya kufunga. Kufunga kitu ambacho unaona kabisa hiki kimenikwaza na kuniletea shida, na hivyo nione nafanya nini ili nibandukane nacho. Na hivyo unajiwekea mikakati ya kutesa mwili na kujishinda katika hali ya kimwili. Lakini unaweza ukaamua kutokula chakula kutwa nzima, baadaye ukala jioni. Hii yote ikusaidia katika kuunganika na Mungu. Na kwa kifupi kabisa ni kwamba Kwaresma, ili tuielewe vizuri, lazima tuuangalie msalaba. Na ndiyo maana msalaba mtakatifu ni Kwaresma halisi, kwa sababu katika msalaba kuna mateso, kuna kifo na ushindi. Na hivyo Kwaresma inatusaidia kutafakari kama tulivyosema, mateso, kifo na ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe katika msalaba pia tujue kuna mateso, katika msalaba kuna maumivu. Sasa hauwezi tu kusema, kwa mfano mtu anakwambia mimi nafunga tu nani moyo, nafunga tu dhambi, sifunge chakula. Tunahitaji kuona kama Bwana wetu aliteseka, na sisi tuwe tayari kuteseka. Kama aliwaambia mitume, mtapigwa kwa jina langu, mtateswa kwa jina langu, na kusemwa mabaya na kunenewa mabaya kwa jina langu. Tujue kwamba waliteseka, na tunajua historia mbalimbali za watakatifu ambao wameteseka kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya Mungu. Kumbe na sisi tuelewe kwamba tunapotafakari kipindi cha Kwaresma, tunauangalia kwa namna ya pekee msalaba ambao ndio Kwaresma halisi. Kumbe ni vizuri tukajua kabisa kwamba katika msalaba uchague kitu kimojawapo ambacho kitakusaidia kuunganisha na kuunganika na Yesu katika mateso yake, katika maumivu yake, katika mahangaiko yake. Huwezi ukawa unakula asubuhi, mchana na jioni bila kujiwekea malengo yoyote, bila kujiwekea maumivu yoyote, bila kuutesa mwili, alafu ukasema tu kwamba kipindi cha Kwaresma kinapita. Hapana. Tunaposoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 8 inaeleza kinagaubaga kabisa hali tulizonazo sisi wanadamu. Kuna hali ya kucheka, kuna hali ya kulia, kuna hali ya huzuni, kuna hali ya furaha, kuna wakati wa kulima, kuna wakati wa kutokulima, kuna wakati wa kufurahi na kuna wakati wa kuhuzunika. Sasa hii ni kuonyesha hali ya mwanadamu, na kama Tunavyofundisha kwamba katika liturujia ya kanisa kwamba inaeleza vipindi mbalimbali. Vipindi hivi vyote ni kutukumbusha hali yetu sisi binadamu, kwamba hali ya Kwaresma itusaidie kuona uchungu wa maisha yetu, ubaya wa matendo mabaya, ili mwisho wa siku tuweze kuunganika na Kristo. Kumbe tusisahau kujitesa kwa namna yoyote itakayounganisha maumivu yetu na kuleta mabadiliko yetu ya fikra, kuleta mabadiliko yetu ya utashi, kuleta mabadiliko yetu ya akili, ili mwisho wa siku Kwaresma hii iwe na faida. Na pili, tusibebwe na upepo wa namna watu wengine wanafanya nini. Fata kanisa linavyokufundisha, fata tunavyokufundisha na tunavyokuongoza. Hapo utakuwa na amani na utulivu na utaweza kufanya vizuri mfungo wako wa Kwaresma, kipindi ambacho kinatuandaa katika kuunganika na Mwenyezi Mungu katika hali ya kwanza, lakini hali ya pili na binadamu wenzetu, lakini kikituandaa kuendelea kuishi maisha ya uadilifu, kikitukumbusha namna ya kuendelea kuishi maisha ya uadilifu kila siku, kurudi katika ahadi zetu za ubatizo, kurudi katika tunu za Ukristo. Nashukuru, nikutakie kipindi kizuri na chenye baraka na fanaka kipindi hiki cha Kwaresma. Asante. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.